Gani kwa dai ambaye ni ahlu bid'a na sufi kwa nchi zetu kule Kenya, ama kumsikiza, yafaa kumsikiza
Naam. Sheikh anauliza hukumu gani kwa dai sufi au ahlul bid'a? Maduati masufi ni wale ambao kusanya kusanya wale, sawa, ambaye analingania bid'a, ana mukhalafat ambazo ni za wazi na nini. Umuman kama atalingania yale ya haki yanayokubaliana na kitabu na sunna. Taban tunasema kitabu na sunna ni Qur'ani, Qur'ani na sunna ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Hata ungetoka kwa kafiri tungekubali, kwa sababu Abu Huraira radhiallahu anhu alipokea ujumbe na mafunzo mazuri kutoka kwa Ibilisi moja kwa moja katika ile hadithi ya Baitul Mal. Kwa hiyo yale ambayo ni ya sawa tunayapokea kwa mikono miwili, wallahi alhamd, lakini yale ambayo sio ya sawa hatutayapokea, tunayakataa na kuyarejesha kwake, na kwa sababu ni uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Na mara nyingi ukisikiliza kwenye visa na nini na maneno unakuta kuna uongo mwingi, hasa kwenye sherehe zao za Maulidi unakuta kuna maneno, visa vingine. Mtume alipozaliwa mfano Mtume alipozaliwa sehemu za siri za Bi Amina mama yake na Mtume zilitoa nuru ikaangazia Shamu na wapi. Vinatakiwa sanad ambayo ni sahihi kweli, ni nuru hiyo ilitoka. Kama ilitoka kweli hiyo nuru ni kiramu kwa Mtume au ni matusi? Sawa sawa Sheikh. Umuman hilo ni la kwanza. Jambo la pili, Waislamu watakiwa jitahadhari sana na mashekhe wa bid'a, kwa sababu elimu hii, dini yetu ni amana, na tunatakiwa tuichukue ile amana kwa mtu ambaye ni mkutamani kwamba ana amana na ile elimu yake, kwa sababu mara nyingi mtu wa bid'a yani si hayuko tayari kuitoa ile haki, kusema ukweli, hayuko tayari kabisa, anajitahidi kulingania ili kuitetea bid'a yake ambayo anaifanya. Kwa hiyo ni tahadhari ndugu zangu katika imani, watu kujitahadhari na mashehe kama hao, lakini sio kujitahadhari na mashehe kama hao na kusimama kwenye mbele kuwatukana na kwa majina, la la. Sawa shehe, haturuhusiwi kuwatukana, lakini tunatakiwa tuchukue amana na dini kwa watu ambao wana amana na hiyo dini, wana maadili mema, wana maadili mazuri. Wengi katika mashehe wana shubha za zinaa, wana shubha za ushirikina, wana shubha za kuficha haki. Na sio hilo tu, wengi wana shubha za chuki ya kuita. Hata kama mfano kama kitabu cha Riyadhus Salihin ni kitabu ambacho sitarajii kama kuna nyumba ya shekhe kitabu hamna, eti kitabu hicho hamna, lakini ukimwangalia shekhe mbona hafanani na Riyadhus Salihin na anayo kwake. Ukitoa hadithi kwenye Riyadhus Salihin anaambia hivyo vitabu vya mawahabi sinaona vina karatasi nyeupe. Yaani mtu siku hizi hata hajui kwamba kuna photocopy ambazo siku hizi zipo kwamba unaweza ukaprint vile vitabu vyeupe vya mawahabi vile. Kwa hiyo umuman shekhe wangu ni kujitahadhari na mashekhe kama hao. Likitoka la haki la ukweli tunalikubali.
kidogo?
Naam.
Maana mara nyingi kama kule kwetu Kenya wazungumza kwenye maredio na wazungumza dawa nzuri, sasa imeathiri umma, yani mama zetu majumbani wasikiza shekhe azungumza vizuri na kweli dawa zao ni nzuri.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Sasa lakini yeye wafanya zile bid'a, wakati akifanya zile bid'a ukiwaambia wazazi, yeye anasema lakini yule shekhe ni msema uongo.
Naam.
Sasa athari yake atakuwa upande wao, sababu
Ndio, kiukweli kwanza hii ni tafsiri ya kwetu na mashekhe wetu ambao ni wa Ahlus-Sunna wal Jamaa.
maredio yetu yote watangaza.
Na maredio ya maredio mengi sio maredio ya watu wa Sunna. Na hasa kama Radio Salam nilisikia makta moja, hata naisimamia si Muislamu, kiongozi wa vipindi vya pale ni mgumu sana kutoa fursa kwa mashehe wa Sunna kufanya kazi hizo. Lakini wakati mwingine unakuta ni tafsiri ya Waislamu kutoa kuwawezesha mashehe ili wapate nafasi zile. Na mara nyingi sasa hiyo ya hivi, shekhe anatofautiana, maneno yake yanatofautiana na vitendo vyake. Hiyo ni mafsada ambayo peke yake haifai hata kumfuata. Yaani shekhe anazungumza hivyo alafu kimwangalia huku yupo huku. Sasa unajiuliza, hao unifuate wapi? Shekhe anatakiwa afuate yani maneno yake yatabikiane na vitendo vyake. Na hili ndio tulilofundishwa na Uislamu. Sawa shekhe?
Jazakallah khair. Sheikh, tumepewa fursa swali la pili, swali moja peke yake. Tumalize.
Shekhe mpe bwana, mpe shekhe.
Tumepewa moja peke yake.
Asirudi nalo.
Tafadhali. Wa alaikum salam.
Bila shaka ufurahisha, umezungumza kuhusu kupora mali.
Naam.
Sawa, swali lako zuri habari ya kupora mali. Mimi mpolisi sasa, zamani hizo Unajua twarushwa pesa hivi ndio tuwaachilie gari lipite. Mimi ni traffic mfano. Matatu, kila matatu hawezi kunionga hivi, lakini kuonga ikunjwa pesa hivi katupa natupiwa. Sasa kuhusiana na ile pesa huwa ni haramu au si haramu? Ni hongo se. Ni kuache upite.
Nishakuelewa, nishakusikia.
Sawa.
Basi.
Sasa mimi wale watu kama ni haramu, wale watu nitawajua wapi?
Na.
Matatu karibu 2000. Mimi najua uko barabarani tu zikirushwa hivi tu basi.
Haya, wacha tujibiwe.
Nitazilipa vipi zile pesa?
Tayari
Hatari.
Sheikh ameuliza kuhusiana na swala la rushwa. Swala la rushwa Mtume swalla salam ashalitibu, ashalijibu siku nyingi tu.
Allahumma salli.
Mtume swalla salam asema la'ana Allah arrashi wal murtashi. Hiyo shekhe yake itatosha kabisa. Mwenyezi Mungu amemlaani yule anayetoa rushwa na yule anayepokea rushwa. Laana, na laana maana yake ni kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laana maana yake ukifa katika ile hali unaingia katika jahannam moja kwa moja. Rehma ya Mwenyezi Mungu hutaiona wala kuinusa harufu yake. Rushwa hiyo. Yule askari ana mshahara wake serikalini, anachukua mali za watu, yani zile kodi zile za mali ya serikali, anapewa mshahara wa mwisho wa mwezi. Sawa. Na huyu mwenye matatu ana kibali kalipia ile bima na insurance na nini kwenye serikali, yani ile bima yake ndio inayomlipa askari. Unampa rushwa nini? Sawa Waislamu. Kwa hiyo wewe mwenyewe umelaaniwa, yule anayepokea amelaaniwa. Sasa katika makosa kama hayo, mara nyingi mtu anatubia kutokana na dhambi ya kutoa rushwa na dhambi ya kupokea rushwa, kwa sababu wakati wewe unampa si mali yako. Sawa Sheikh. Kwa hiyo umempa wewe, ni mali yako wewe, sio kwamba kurudishie wewe, wewe umempa. Kwa hiyo wewe unatakiwa utubie kwa sababu umetoa rushwa, na yeye atubie kwa sababu amekula haramu, amekula rushwa. Wote wawili mnastahiki laana kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtubie na dhambi ya kutoa na kupokea rushwa. Na haya ni katika majanga na fitna zinazotukabili za kutoa kujua dini na kutoa kujua kufanyia kazi maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Subhanallah, Sheikh, gari umenunua, kwanza umepata shida kununua, kuagiza umepata shida, insurance na vibali vyote unavyo, abiria uliowabeba ni level 6, hujakosea, taa zinawaka hizi na nini na vitu vingine, license dereva unayo, unatoa rushwa ya nini? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, huyo askari amekula kiapo, ikawa viapo vyenyewe vya makafiri, kala kiapo kwamba atatekeleza na kuifuata katiba ya kikafiri ya nchi yake. Sawa Waislamu, anaenda na kuomba rushwa katika zile gari zinazotoka Mombasa kwenda Tanga, wakuta ile gari ikipigwa mkono na yule askari, kwanza haisimami pale ambapo yule askari yupo, inaendelea simama mbele kule, alafu anashuka konda, anarudi nyuma huko, alafu anamminyia gari. Haina makosa, haina chochote. Kwa hiyo ile ni rushwa, na rushwa ni haramu, na amelaaniwa mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo takiwa liwe wazi. Sawa Sheikh. Kwa hiyo tauba yako utubie kutokana na rushwa uliyoitoa au hii uliyoipokea kama ni askari. Maana trafiki wenyewe anaambiwa, anamwambia trafiki, anamwambia mke wake, hebu weka chungu kwenye gesi, washa washa jiko, anaenda barabarani ndio anarudi na mfuko. Mtihani huu. Yote ndugu zangu katika imani ni kuwa na khiana na kutoka kutekeleza amana waliopewa au majukumu waliopewa. Na wakati mwingine tunasababisha sisi. Anakuomba rushwa, wewe pangeni njama tu, awepo mtu kule akale apige picha yake. Basi pelekwe kule, biashara imeisha. Kesho na kesho kutwa hataomba, atatekeleza ile haki yake ya msingi. Askari kama mishahara yao haitoshi, wadai mishahara waongezwe. Lakini sio kuwanyonya watu, kuibia. Imekuwa ndio ugonjwa wa taifa siku hizi. Askari, polisi, trafiki wanajulikana ni madhalimu, na kama ni madhalimu wanakula haki za watu ni haramu, na kama wanapokea rushwa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo